Mjomba, Umeona mjomba wake na Dula Abdalla Ismaili alichomfanyia mpwake?
Bwakila. Kamfanyaje?
Dula sikafunga zote kama nilivyofunga mimi zote.
Aha.
Mjomba wake kamnunulia nguo, idi ya kwanza nguo zingine, idi ya pili nguo zingine, na idi ya tatu pia nguo zingine. Jomba lake Dula hilo linavyomjali mpwake.
Sasa si hata mimi nimefunga zote tu.
Ndo mtafute mjomba wako ukamwambie habari hizo. Mimi nataka nguo za sikukuu mjomba.
Hali ya nini sasa?
Yewe.
Nini Bwakila?
Yewe.
Hebu sema basi.
Wewe ulinipa 500 500 mbili.
Ah.
Moja ya nyanya, nyingine ninunue vitunguu.
Aha. Imekuwaje kwa hiyo?
Yewe.
Hapa unalia nini?
Yewe. Nimezichanganya.
Umechanganya nini?
Nimechanganya 500 ya nyanya na 500 ya vitunguu.
Aha. Kwa hiyo
Sijui 500 ya nyanya ipi na 500 ya vitunguu ipi. Nimefeli.
Ina maana wewe hujaona matokeo yako? Yaani unashindwa mpaka na huyu jirani huyu, mtoto wa mama nani huyu? Nani huyu jirani huyu?
Nani?
Huyu jirani yetu hapa nyuma hapa.
Abdalla.
Abdalla. Anakushinda akili hata Abdalla.
Abdalla Ismaili kafaulu.
Yaani mtoto amefaulu mpaka nimempenda sana.
Ah, basi mimi walimu watakuwa wananichezea akili zangu. Yeye kafaulu kivipi sasa?
Kafaulu kivipi? Wewe unafikiri mwenzio zumbukuku kama wewe na walimu wewe kuchezea akili kwa kipi? Kwa nini?
Unajua mimi na Abdalla tunakaa dawati moja shule.
Kwa hiyo
kila kitu mimi nachukua kwa Abdalla na paste na kukopi kwangu. Afu mimi ni feli ya faulu.
Ah, kumbe ndo maana umefeli.
Kwa nini?
Wewe jina lako umeandika nani?
Abdalla Ismail.
Asa unaitwa Abdalla Ismail?
Ah, Dula ushanifelisha hivyo ujue.
Bwakila.
Mjomba.
Kuna watu wana milioni 10 cash, unatakiwa ukalale makaburini.
Makaburini?
Eh.
Milioni ngapi?
Milioni 10 cash.
Nikalale peke yangu?
Eh.
Wambia wanipe milioni 1.
Halafu
mtake mtafuta akakubali mtampa milioni 9.
Hasa wewe unakuwa umefanya kazi gani?
Hapo sasa ndo ninapojiuliza. Nifanya kazi gani mpaka nikapewe hela bure bure? Sasa we umechoka afu umelala. Amka ukajimwagie maji.
Nimeoga lakini wapi? Najisikia hali ile ile tu.
Labda ufanye mazoezi ya viungo labda.
Nimefanya mpaka mazoezi lakini bado hali iko vile vile.
Kwa sasa We Lugalo jeshini pale unapajua?
Eh. Aha, napajua.
Wewe ukifika pale si unataka kuchangamka wewe?
Ah.
Fika pale, ingia jeshini, usingie sana, nchenje huko. Tukana mitusi tu unaoijua jua, kama kuna bendera we shusha, yani fanya vurugu vurugu. Anko.
Niambie.
Eti furufuru kabisa. Mimi na miaka mingapi mimi?
Ina maana wewe hujui miaka yako kweli?
Halo mama tena, mama mzazi sijui.
Kweli kabisa hujui miaka yako mpaka umri huo?
Mungu tena walai. Yaani najua lakini napoteza poteza sijui. Na miaka mingapi mimi?
Hebu kuwa serious Bwakila.
Au na miaka 91.
91?
Eti.
Hebu acha ujinga, wewe una miaka 8 bwana.
Umepata. Njoo sawa.
Bwakila wewe.
Baba.
Mimi na mama yako unampenda nani?
Mimi nawapenda wote.
Mimi nimeenda Marekani, mamako kaenda Uingereza. Wewe unaenda wapi hapo?
Hapo Uingereza, naenda Uingereza.
Kwa hiyo unipendi Bwakila?
Ah, sasa kupenda na kwenda Uingereza wapi na wapi?
Ah, nabadilisha.
Eh.
Mimi nimeenda Uingereza, mamako kaenda Marekani. Unaenda wapi?
Ah, safari hapo Marekani.
Bo, unaenda alipokuwa mamako wewe, kwa babako uji?
Uingereza si nishaenda tayari.
Umeenda Uingereza?
Eh.
Umeenda lini?
Kwenye swali la kwanza.
Niambie.
Chali fulu.
Nani wewe?
Bwakila.
Bwakila ndo nani?
Mtoto wa Mkude Simba.
Ah, niambie Bwakila.
Fulu ngali ngali barida.
Babako kaenda wapi?
Babako kakumgunda.
Hebu ongea Kiswahili basi na wewe.
Kaenda shamba.
Ah, okay. Sasa alikuachia maagizo yangu?
Maagizo?
Ya.
Maagizo gaki kwani gwe nani?
Mr. Bakola.
Ah, aliniachia.
Sasa baba yako aliniambia ana dawa ya mbu ya kienyeji kutoka kwenu Kokolelo. Na huku bado mbu anatusumbua sana.
Mbu wanakusumbua?
Ya sana.
Ah, upona wa karibu hapo.
Kina nani?
Mbu wanakusumbua.
Da, afadhali ya baba mtu, mtoto ndo bule kabisa. Hebu kuwa serious bwana. Bwakila.
Ko tuliga kuya kwa mama tukusaidie. Ah? Sasa.
Aha.
Uwa mbu mmoja.
Alafu
akifa wenzie sote enda msibani.
Ha?
We lala.
Halo.
Yes, niambie.
Stani.
Yes.
Una taarifa we kwamba habari zangu mimi unazo?
Habari gani?
Nimenunua pikipiki unajua?
Na unasikia kwako?
Ah, nimenunua pikipiki bwana.
Sasa una leseni?
Leseni?
Eh.
Yaani ni sasa?
Ina maana kila siku serikali yetu inavyotangaza kwamba kila mmiliki chombo cha moto lazima awe na leseni. Wewe usikii?
Mbona kuna watu kibao wana vyombo vya moto na wana leseni?
Kina nani?
Wauza kahawa wanatembea majiko yao ya moto lakini leseni hawana.
Mjomba.
Niambie.
Shuleni watu wanasema eti na kwa bonge nyanya.
Inabidi upungue sasa.
Kupungua watu sio wanasema mpaka ufanye diet.
Lazima ufanye diet tu.
Nielekeze bwana nianze kesho.
Cha kwanza kabisa unatakiwa uache kula vyakula vya wanga.
Vyakula vya wanga?
Yes, tena hivyo ndo vinanenepesha sana.
Sijaona mwanga kunipa chakula chake mimi nkala. Kwanza nikilalaga usiku nafumba mdomo.
Mjomba.
Nimesikia leo hujaenda shule.
Ah, shule ya nini bwana, mimi nikae tu nisubirie kuja kupata kazi.
Utakuja kufanya kazi gani kama hujasoma?
We nawe. Sasa kunywa mipombe tu basi.
Nani unamjua wewe kapata kazi kwa ajili ya pombe?
Is okay, ai pa nambumba.
Mkude.
Simba aka Lion kwenye misitu ya huko mbugani.
Ehe, umefikia wapi?
Kuhusu nini?
Swala lako la nyumba.
Kujenga bondeni serikali walivyopiga X.
Eh.
Ah, vitu vidogo kwangu hivyo.
Hasa vitu vidogo vipi? Wakati serikali wameshakuona huko bondeni, wamekuwekea X. Inakubidi uame tu.
Yaani kwa hiyo ndio study akili yako. X ndio inihamishe mimi, yani kupiga X ndio nihame.
Sasa utafanyaje?
Nafuta.
Bora.
Uko wapi?
Niko njiani naelekea posti polisi.
Kuna tatizo gani?
Kuna mdada mmoja akanzingwa anaenda kumfungulia kesi kwanza akakaige jela huko.
Kwa kufanya nini tena?
Kanibaka.
Kakubaka? Hebu kuwa serious bwana.
Mama tena kanibaka.
Kuwa serious Mkude. Mwanaume tangu lini akabakwa?
Bwana nakwambia ukweli.
Aha.
Dada huyu kataka 200,000 kasema anakuja kulala pale geto. Aja anaenda kubadilisha kesi asete pumbavu la ngumu.
Bwakila.
Baba.
Dunia ina pembe kuu ngapi?
Dunia haina pembe, dunia ina pande, ina pande kuu nne. Pembe mipembe mipembe ya ng'ombe. Kulukutanta mantetele.
Nini wewe?
Umesikia taarifa zangu za shule jana?
Taarifa gani?
Kwenye michezo nimeshinda mashindano ya kukimbia.
Hicho ndo unachokijua wewe, ila darasani kichwani hamna kitu.
Weza la michezo. Ngoja siku jibwala ndani mle likate kamba ndo utajua umuhimu wa kukimbia.
Bwakila.
Mjomba wangu.
Wewe kwa nini umempiga mtoto wa watu?
Yupi?
Huyu mtoto wa mama Omari.
Sisele.
Eh.
Shetani bana alikuwa analeta ubilisi wake. Sio makusudi.
Shetani anahusika vipi?
Shetani sasa kwani mimi nimefanya makusudi?
Yaani usimsingizie shetani kabisa, kwa sababu mwezi huu mashetani wote wanafungwa minyororo.
Shetani anafungwa minyororo?
Eh.
Wewe mbona sijawahi kukuona na minyororo?
Bwakila, hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Eh, anko. Eh. Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe?
Ah.
Ah, kati ya pesa na akili.
Ah.
Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa anko.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili mita nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini anko?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili?
Eh.
Ya. Ah, lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
We.
Ah.
Eti application gani aliyotumia Mwamposa kujaza watu kama vile nataka ni download hapa?
Sasa ile application ya watu ndo wamejaa vile.
Eh bwana, acha ujue kuna muda unatakiwa uwe serious. Niko na simu hapa, taja application.
Si kwenye yule mkesha wa chakoni chako?
Taja app aliotumia watu mpaka wanaonekana wengi.
Wale watu ndio wamejaa vile.
Basi wewe roho mbaya. Ah, basi nitajie nani anayehusika na uwanja pale Tanganyika Packers?
Ah, hiyo sijui, labda nikuulizie.
Mziki yule nani?
Mziki si Majizo.
Aya, ongea naye tunani tupate mziki ule tumfanyie naye. Kwani bei gani mziki?
Ah, mimi sijui bei rasmi hasa, lakini mimi kwa sababu mwanangu nikiongea naye najua kwa wewe mpaka milioni 20 anakufanyia.
Eh, Yesu. Wewe.
Eh.
Mwambie nafanya na Lulu tamasha.
Eh?
Mwambie tamasha nimeenda na Lulu.
Halo.
Eh, Bwakila.
Anko.
Aha.
Eti umezaliwa mwaka gani?
We mwaka wangu nilozaliwa wa nini?
Kuna fomu za kujaza hapa. Walimu wamesema wanataka miaka ya walezi wanaotulea.
Ah, nimezaliwa 87.
87?
Yes.
Una miaka mingapi sasa?
Bwakila, sasa upige hesabu 87 mpaka leo.
Kwani leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 19.
Ah, teacher.
Nakusikia Bwakila.
Ana miaka 19. Mjomba.
Eh, Bwakila.
Umeamka salama kwanza huko? Maana wewe unasemaga sikusalimi.
Usalama kabisa.
Maendeleo ya huko?
Hatujambo wote.
Ukirudi mjomba, nataka ununulie game au simu nichezee game.
Yaani wewe unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game tu.
Ufikiria?
Unachokufikiria mambo ya shule, unafikiria game kweli?
Basi ukirudi ninunulie shule yangu.
Uliopo, hujui wakati ujao, wala hujui wakati uliopita kweli?
Wakati uliopita nisijue vipi sasa?
Haya, wakati uliopo je?
Nipo Magomeni huku.
Huko Magomeni vipi? Hebu acha ujinga bwana.
Kwa nini? Mbona sikuelewi? Mimi niko Magomeni, narudi tu dakika 0.
Hebu nisikilize. Nataka unibadilishie hii sentensi.
Iko wapi? Unayo hapo?
Hebu nisikilize basi, kuwa mwelewa, nisikilize kwanza. Sikiliza. Sentensi hii iweke katika wakati ujao. Niliua mtu.
Utakwenda jela.
Kude.
Stani, stani. Niambe.
Hivi ni kilimo gani kinaongoza kulima kwa wingi hapo Marekani?
Basketball.
Mjomba. Mjomba wangu Stani.
Nakusikia Bwakila.
Mi bwana kunywa maji leo.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Kidogo sijui sana kwenye kikombe chini huko kabisa.
Subiri adhana alafu utakunywa hayo maji.
Basi niruhusu nikaoge bafuni.
Wewe usiende. Ukioga najua utakunywa maji. Ukioga utakunywa maji.
Takunywa maji chooni.
Eh.
Oh, jaji mjomba.
Sasa michezo hiyo utotoni tushaifanya sana.
Sasa mimi si uniache nimalize utoto wangu.
Katika mchezo wa tausi mganga nani?
Ka.
Kalumanzila.
La.
Lala salama.
Ma.
Mama mzazi.
Zi.
Zizi la ng'ombe.
Le.
Mbele ya nyumba.
Ba.
Bali na wewe.
We.
Wembe wa kucha.
Ja.
Chakula kitamu.
Mo.
Mungu mkubwa.
Wa.
Wala samaki.
Ki.
Kingi Majuto.
To.
Tonyo la maji.
Ji.
Jitu la kale.
Le.
Lenye midevu.
Fu.
Vumbwa dhahabu.
Bu.
Vumbwa zemi.
Kumbe unakumbuka. Acha ujinga, tuongee vitu vya maana.
Amani hospitali.
Bwakila, hebu acha mambo ya kimzaamzaa.
Zazaliwa Diamond.
We, nitakupiga makofi eh.
Koko Filomide.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Wewe Stani?
Ah.
Haya, mwanaume usokuwa na kifua sasa na hili kalitangaze.
Lipi?
Nimepigiwa simu na watu wa usalama wameniambia nafaa sijui kwa karibu na mama ili tufanye kazi.
Watu wa usalama?
FBI.
Yaani wewe ufanye kazi gani?
Yaani mama watu wake wa usalama kasema mtafuteni huyu anafaa, kwa hiyo wamenipigia.
Aha, kwa hiyo ndio mwisho wake ikoaje?
Fomu sasa wanataka fomu kwenye niwatumie 100,000 ili wanisajili kwenye na internet yao sijui website.
Yaani wewe ndio wanataka wakupe kazi, alafu wewe tena utoe 100,000. Kweli ina make sense?
Stani wanasiri, yaani kuna vitu wamenielezea wewe kwenye nchi hujui vitu Stani. Hebu ngoja nitumie afu nitakupigia.
Kwa hiyo ndio wanataka kutuma hiyo hela.
Eh.
Namba walikupigia namba gani?
Namba yao.
Yaani mwisho ngapi?
Namba za usalama wewe utazijulia wapi Stani?
Wewe nitajie.
80 64 49 mwisho huko.
Asa hiyo si namba mpya ya Bwakila?
Eh?
Hiyo si namba mpya ya Bwakila?
Bwakila?
Ah.
Mtoto mimi nitakuja kumuua siku Stani. Upo naye hapo?
Bwakila sikatoka hapa sasa hivi.
Mwambie alo. Haya.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Nataka nimpe listi wanaokula unga na wanaouza.
We, tena ishi hapo hapo. Ujue hiyo kesi hiyo eh?
Kesi? We, mimi nataja, nataka nilinde taifa hili sije kuporomoka, nataja mimi.
Bwakila, Bwakila, kulopoka lopoka kwako huko. Wewe wataja umewajulia wapi?
Wewe wa kwanza.
We, mimi.
Sasa
tangu lini mimi naona mimi nakula unga? Tena ishi hapo hapo Bwakila.
We, jana hatujala ugali na samaki.
Kani kabisa mwa Tanzania, karibia na DRC Congo, karibia na Kigoma Bujumbura. Tafuta kasababisha gari. Wewe weka hapa mjinga. Shusha kio. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, Diamond. Ayayaya. Hakuna wimbo ambao unaupenda kama ule ulioimba na Lava Lava. Baada ya kutoa wimbo na Mabutale, achana na huo Tetema. Wa. Asante. Hii pesa itakusaidia katika shughuli zako. Hapana. Shughuli yangu, kazi yangu hainiruhusu kupokea rushwa. Basi chukua Diamond karanga. Ulifikiria nini kufanya biashara ya karanga na wewe msanii? Kwa nini usingeuza madawa ya kulevya? Hapana. Madawa ya kulevya haimaanishi kila msanii auze madawa. Ah, basi nashukuru, asante. Mungu akubariki kwa kunipa hili boksi. Mungu akujalie na kwa heri. Ufike salama unapokwenda.
Kuna hela zangu niliweka mezani, ziko wapi?
Hela?
Kuna dola 300 ilikuwa mezani.
Zile dola 300?
Eh.
Kuna mjinga kapita nje hapa tu, tunanunua pesa chakavu, hela za zamani buku. Nikaona shilingi 300 hizi na buku. Nimemuuzia akanipa buku hapa ninalo. Upo nyumbani? Mjomba? Anko? Mjomba? Ya, tanunua juisi buku lako wewe.
Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kuku na kuja kuku.
Usije ukamla kuku ana sumu yule.
We, mjomba.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Mbona watu wako wasumbufu bwana, wanavuruga vuruga hapa.
Watu gani?
Wewe si tumeongea kuna gari inauzwa bei rahisi milioni 2, umeniambia nunua, ukipeleka bodi hiyo tunakuja kuuza milioni 7.
Ndio.
Niko bodi sasa hapa, mbona hawaelewi nao vurugu vurugu hapa, wanaongea vitu siwaelewi.
Wanasemaje?
Eti wanataka filamu tena. Filamu na gari yangu wapi na wapi?
Ha? Kumbe wewe umeenda posta bodi ya filamu.
Tena.
Basi una akili wewe.
Akili unazo wewe uliosema bodi afu hujasema bodi gani?
Asalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Jana wakati tunakula daku,
Allahu akbar.
Kuna chakula kilibaki.
Tumsalini Mtume.
Cha kushangaza nimerudi leo chakula hakipo.
Astaghfirullah.
Vipi, ulikimwaga?
Kumwaga chakula, wewe si ndio ulioniambia kumwaga chakula dhambi?
Kwa hiyo leo hujafunga?
Eti?
Leo hujafunga?
Kumwaga chakula wewe si uliniambia dhambi?
Kwa hiyo umekula? Umekula?
Kwani wewe alikwambia kumwaga chakula dhambi nani?
Maandiko yanasema hivyo.
Mimi sijala, wewe hujala. Na maandiko yanasema hivyo. Nani alokula kama sio malaika wamekuja kutuokoa? Tungekimwaga tungepata dhambi. Unacheza na malaika nini mjomba?
Stani.
Bwakila.
Full name. Naam.
Ramadhani inakuja.
Ramadhani nitakuwa Morogoro kwa mama.
Hasa ukiwa Morogoro ndo huwezi kufunga au kuswali?
Kwani Ramadhani hadi Morogoro watu wanafunga?
Sasa je?
Basi mimi naenda kwa shangazi Zanzibar.
Hasa alokuambia Zanzibar hawafungi nani?
Mkoa gani Ramadhani hamna kwani?
Kwa nini hutaki kufunga?
Nisifunge? Lazima tu hivyo hivyo.
Baba.
Baba. Hivyo ushamfinya mtoto hivyo anaanza kujishaua.
Eti Mtoto huku.
Eti nini? Nini wewe?
Mtoto amenani?
Amefanya nini mtoto?
Si ndo hapo sasa mimi.
Amefanya nini mtoto bwakila?
Kwanza kwa nini mmemuita malaika? Mimi sielewi bwana.
Sasa huyo si mtoto mdogo, lazima awe malaika, aitwe malaika. Ukiwa mdogo unakuwa malaika.
Nimemrusha kwenye dirisha. Lakini hajapaa sasa sijui imekuwaje. Naona kaenda chini moja kwa moja.
Nini wewe?
Mtoto nimemrusha hajapaa.
Mama we.
Hello.
Hello baby, jamani, I miss you my baby.
Kura reki. Sema haba niwe nigaragaze nibwage niuze nyumba zote za urithi. Sema baby, nakusikiliza baby.
Je, nikitoroka nikaja kulala kwako leo baby wangu, kuna tatizo?
Yani toroka sasa hivi, toroka yani faster, hakuna tatizo.
Baby, nikikwambia kitu, kuna tatizo?
Sasa nisikie kitu gani kutoka kwako kurareki? Yani wewe nipindue pindue, nipeleke, niangushe, niburuze. Sasa sema tu, hakuna tatizo.
Jamani baby, unajua nahitaji kufanya shopping, I need to do my hair, nataka nipendeze. Alafu baby, unajua nyumba yangu pia nataka nipake rangi. Baby, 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 chogo.
Hiki ni kituo cha polisi cha kati, ume wrong number.
Jamani, nimesafiri mpenzi wangu, nipo Dodoma.
Dodoma?
Ndiyo.
Dodoma kivipi kwenye kusafiri bila kuniambia?
Baby, umesahau, nimeenda kikazi.
Ah, Mungu wangu we. Sasa inakuwaje kuhusu hii 500,000 nilokuja nayo?
500,000?
Nimekuja na 500,000.
Ah, sasa. Nakuja sasa hivi, nipe kama dakika 2 hivi.
Dakika 2 Dodoma mpaka Dar dakika 2?
Hapana baby. Ni hapo tu kwa jirani ndo napaita Dodoma.
Ah, fanya haraka basi, nimekuja na rafiki yangu jina lake anaitwa Laki Tano.
Bwakila.
Komando.
Hivi ujue kwenye maisha.
Yako ukitaka ufanikiwe lazima ujifanye mjinga. Ehe, yani lazima ujifanye ujui kila kitu.
Unajua ndio silaha yangu hiyo mimi ninayoitumia shule.
Ah.
Mimi mwenzio najifanya mjinga kwenye kila kitu, yani mimi watu kunijua hivi.
Basi wewe utafanikiwa sana kama wajifanya mjinga hivyo.
Wewe si unaonaga mitihani nikikuleteaga?
Ah.
Unaona sijui nimepata zero, hapa kapata buyu, kwa mtu wa mwisho.
Ah.
Sasa jifanya mjinga tu, yani sitaki watu wanijue jue.
Wakujue kivipi?
Yaani watu wanijue kama mimi kichwani zimo. Mimi najifelisha tu watu wajue bum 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 tutakutana baadaye huko.
Ah?
Najifanyaga sina akili, kumbe sina.
Stani, kama una 200,000 uniazime, kuna jambo huku nilifanye, maana limenifika shingoni.
Yes, niambie. Yaani Mkude umenikuta katika wakati mgumu. Unajua sina hela. Yaani sina hela kabisa.
Basi fanya hata 100,000, maana hali imekuwa vibaya huku.
Mkude, niko ovyo ndugu yangu, sina hela.
Ah, Stani bwana. Basi hata kama una 50,000 utume tumpoze poze.
Da, Mkude, nothing.
Tuma hiyo hiyo basi.
Nitume hiyo hiyo nini?
Sio na sindo.
Halo.
Niambie.
Ah, kwambie nini? Kwanza nipe pole bwana.
Pole ya nini?
Jana mwenzio si nimelala kituo cha polisi.
Kisa nini?
We, si nilikwambia mimi naenda Morogoro mjini kwenye shughuli, shangazi anamtoa mwanae.
Yes.
Sasa bwana, watu shughuli we kunywa kunywa na wewe kunywa pombe lewa, tumelewa chakali. Haya, shughuli imeisha. Kila mtu arudi majumbani mwao.
Ikawaje?
We, nimekuja vizuri usiku uvu mpaka pale Masika, si unapajua?
Yes.
Pale siku na barabara mbili, moja inaenda huku wapi huku?
Boma Road.
Si nimeacha njia ya kwenda kulia. Nimekamata kushoto baada ya kuelekea Kionda. Nimekamata kushoto.
Boma Road.
We, moja kwa moja mpaka kituoni, kituo cha polisi. Nimefika mpaka pale. Sasa naangalia vizuri, mbona nyumba ya shangazi haina umeme? Lakini nikajipa ujasiri, labda kaeka nilivyoenda kwenye shughuli. Sasa wale na walivyokuwa wapumbavu, na wauliza shangazi nimemkuta? Eti yupo. Sasa cha kuja kushangaza, eti vua fulana. Utaratibu shangazi umeanza lini? Huku na ukuvua boti, vua mkanda, maana nasikia kofi. Shangazi, toka lini umeanza kunipiga? Oh, samahani, ingia ndani ukalale. Sasa shangazi naye kwa utani shangazi. Nilipokuja kustuka, nasikia geti linafunguliwa. Kocho kocho kocho. Nyumba ya shangazi mbona geti kaeka lini huyu, mbona nyumba yake ya makuti? Alo, yani kama kustuka ningestuka pale ujue. Ah, ila pombe mbaya, ibilisi mbaya sana. Nimeingia kulala. Kila siku chumba nachoingia cha shangazi nalaga peke yangu, labda aje mgeni. Mle bwana nimekuta watu wengi sana. Ah, nikajipa moyo, labda shughuli hao wametangulia kuja kulala, wamechelewa kwenda makwao. Asubuhi na kuja kuamka. We, kuna watu wana sura mbaya jamani.
Bwakila, sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sina shukuru kanaona kama zali kutoka kuku na kuja kuku.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
Bwakila.
Talia jioni baadaye tunafuturu nini?
Magimbi na chapati.
Gimbi na chapati? Bisili magimbi na chapati sifuturu mimi.
Sasa utafuturu nini?
Kama wewe unakula magimbi na chapati muda wa kufuturu. Bisili sasa basi tuache tu tuamue moja mchana huu.
Haya basi tutakula chips na kuku.
Chips na kuku futari wapi? Wapi bwana wezili kama vipi tujue moja.
Basi chagua wewe unataka kufuturu nini?
Mchana huu.
Mchana huu vipi baadaye?
Hawana vipi nawe mjomba bwana, jiongeze ujue kabisa mtoto leo kakamatika. Mjomba Stani.
Anko Bwakila.
Kuna
Bwakila.
Baba.
Bwakila we.
Rabeka.
Afu wewe mwezi wa Ramadhani ukiona karibia unajifanya na sauti ya mbalimbali.
Sina kusikia sasa naye ushaanza.
Sio kwa sababu niko Marekani uache kufunga. Mwezi Shabani ukishakuta mwezi wa Ramadhani ujiandae kabisa usije kuleta maswala yako ya vidonda vya tumbo.
Mwaka huu unafunga zote.
Kwani mwaka jana hukufunga?
Eh? Pesa yako mbona mstuko mstuko?
Shwaini Bwakila hukufunga mwaka jana. Na mimi sifungi.
Basi tusifunge.
Mkude. Mkude.
Stani.
Sikia sasa. Kazi uliokuwa unaitaka imepatikana.
Alhamdulillah.
Na imekuwa kama bahati. Bosi mwenye kampuni niko naye hapa.
Bwana we. Kwa makini, kwa makini. Kwa mkweli bwana.
Huyo hapa ongea naye.
Halo.
Habari yako kijana?
Salama. Ndio hivyo walivyosema hivyo hivyo.
Okay. Kwanza nikuhakikishie kazi umepata.
Mungu akubariki. Halo.
Sasa nataka kujua katika kampuni yangu matunda gani utaniletea?
Kwa msimu huu labda mananasi.
Anko.
Niambie.
Hivi kupatana kukosa bora nini?
Bora kupata.
Alhamdulillah. Shule mwezo nimepata zero.
Yo.
Naumwa.
Naumwa nini?
Mawazo.
Mawazo gani?
Shule.
Shule imefanya nini sasa?
Inafunguliwa kesho kutwa. Anko.
Yeri yeri.
Ndio nisikilize.
Nakusikia.
Unajua ninavyoimba mimi tofauti na baba.
Eh?
Baba mziki bado wala mimi nakwambia.
Acha bwana.
Twende hapo.
Okay, lego.
We anko. Mimi Bwakila. Nisikilize. Mziki wangu ninavyoimba. We anko. Kama una 10,000 unirushie kwenye simu ya baba.
Sina.
Una 10,000?
Sina.
Eh?
Sina.
Hiyo vesi ya kwanza unisikilize vesi ya pili.
Now I see you in a better place. See you in a better place. How can we not talk about
Bwakila.
Anko.
Hivi kati ya pesa na akili, wewe unachagua kitu gani?
Pesa na nini?
Na akili.
Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule wewe? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu.
Unachagua nini?
Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini?
Makubwa kweli kweli.
Ukubwa wake nini sasa? Kwani we akili na pesa unachagua nini yangu?
Mimi nachagua akili wewe.
Akili? Ya. Lakini sawa, kila mtu si anachagua kitu ambacho yeye hana.
Nini?
Kila mtu anachagua kitu ambacho hana. Kwa mimi nimechagua pesa kwa sababu sina pesa mimi.
Kwa unamaanisha mimi sina akili?
Aka, kwani nimekuchagulia? Si umechagua mwenyewe.
Stani.
Mkude.
Ishu ya mkopo ule nilikwambia kama nataka nikope milioni 10.
Uliniambia.
Hayo ishatikiwa washaniwekea. Kwa hiyo sasa ndo mipango yetu ile.
Alafu nilikuwa nataka nikupigie simu muda si mrefu.
Kuhusu mipango.
Hali ya baba yako.
Baba?
Babako kwa hali mbaya. Figo imefeli.
Figo? Ndo asubiria wenza wako pia afu anafilifili mafigo. Kwa hiyo
unatakiwa ufanyike mpango abadilishwe.
Sina takiwa ya sasa. Milioni
Milioni 10.
Ipi sasa?
Inabidi itumike ambayo ipo.
Hii niliyokopa ya mchango wa family.
Kwa haraka haraka bora tutumie hiyo ulokopa kuokoa maisha ya mzee.
Yaani wala ya mzee naiona, lakini bora nipate adhabu tu. Tani.
Bwakila. Bwakila we. Ya. Bwakila.
Eh.
We nakuita unanyamaza kimya, maana yake nini?
Ah, mi vidonda vinanisumbua, vidonda vya tumbo mimi.
Vidonda nini?
Tumbo, vidonda vya tumboni vinavyovuruga tumbo.
We, tena uache ujinga kabisa. Mwezi umeandama kufunga ndo useme vidonda. Ufunge bwana. Bwakila.
Eh.
Vidonda vimeanza lini?
Tokea mwezi uandame, vidonda vinasumbua sumbua mimi.
Tafadhali usisahau kusubscribe kisha bonyeza alama ya kengele, like, comment and share. Asante.
Bwakila. Sikilize kwa makini.
Aha, ushaanza vurugu vurugu.
Kwenye friji kuna kuku.
We, alhamdulillah.
Alhamdulillah ya nini sasa?
Sinashukuru kanaona kama zali kutoka kukula kuja kukula.
Usije ukamla kuku, ana sumu yule.
We, mjomba.
Eh, kuku ana sumu, usimle kabisa.
Alo, mimi nina machale sana.
Machale ya nini?
Unajua nimetoka kunywa maziwa.
Kwani umemla?
Ah, nimle wapi mimi nakunywa maziwa kwa afya.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you, is your office here around the state?
No, my car is here.
Office, my office.
Yeah.
Ah, aisee. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Imevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkwe huyu mko na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora. Tabora.
Mi bana, hadi yetu iko pale pale bana.
Hadi ya kwenda Sauzi eti.
Sauzi bana, twende Sauzi kama ulivyoniahidi.
Kwa hiyo akili yako mi nipande basi prrr, barabarani pipi pwa mpaka Dar, natoka pale rrr, tena mpaka airport kwenye mindege ya watu ndani prrr, nazula juu huko. Ah, limekuja kupotea ndege la watu huko.
Kwani si ndio tuliopoteza? Sisi shida tufike Sauzi, sio umepoteza wenyewe.
Kwa nini unapenda kukatalia vitu ovyo? Aya, Sauzi tunaenda kufikia kwa nani?
Kwa Diamond.
Nani?
Nyumbani kwa Diamond Platnumz.
Wewe hujui kama Diamond na bifu naye?
Baba. Bifu gani uliokuwa nalo na Diamond?
Tuna bifu la asili sisi kwenye mizimu.
Acha kujiblandi. Baba, sema huna hela.
Pumbavu. Mbona elewa? We Bwakila.
Eh.
Nini?
Kichwa.
Kichwa kimefanya nini?
Kinauma, alafu saa 7 mchana jua kali mpaka saa 12 leo mjomba.
Si usome dua tu alafu upumzike.
Alafu ninywe maji?
Ah ah, soma dua alafu pumzika.
Kwani leo chungu cha ngapi? Ah.
We chungu cha ngapi vipi bwana? Hebu soma dua alafu pumzika.
Nisomee basi dua ile ambayo unasomaga maji yako afu unanipa na kunywa ile.
Hebu acha ujinga wako wewe.
Ile ndio inanisaidiaga mjomba, saa 7 hii mpaka saa 12 mimi kiu kimenikamata.
Mkude.
Eh, sema nakusikia.
Uko wapi?
Nipo home hapa karibia na kidispensari hichi.
Sasa huko unafanya nini?
Ah, si jamaa yule my friend, rafiki yangu kwenye mabest kaniachia dispensary mara moja.
Sasa amekuachia wewe, unafanyaje sasa?
Kaniachia nilinde, wakija wagonjwa nimwelekeze nimhudumie mimi.
Sasa utamtibu mgonjwa gani na akili zako hizo?
Jo, mpaka muda huu nimeshatibu wagonjwa watatu.
Wagonjwa watatu?
Ah.
Haya, mgonjwa wa kwanza umemtibu kitu gani?
Alikuwa anaumwa kichwa, nimempa Edex.
Na mgonjwa wa pili?
Mgonjwa wa pili naye alikuwa na malaria nafikiri.
Ukampa dawa gani?
Mseto nimempa mara moja naye anywa.
Uko vizuri. Na watatu?
Ah, mgonjwa wa tatu mkorofi sana.
Kwa nini?
Si unajua tena wanawake, kaja humu. Mara kavua nguo kabaki unyama kabisa. Kapanda juu ya meza. Muuliza wewe vipi? Anaambia oh, na miaka 5 mimi sijaona mwanaume.
Miaka 5 hajaona mwanaume.
Eh.
Kwa umempa dawa gani?
Nimempa dawa ya macho.
93.7 EFM.
Bwakila.
Anko.
Kikawaida binadamu tumeumbwa katika magrupu tofauti ya damu.
Eh.
Unakuta binadamu mwingine ana grupu A.
Ndio.
Kuna mwingine ana grupu B.
Ka?
Kuna mwingine ana grupu O.
Sawa.
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Kwa nini binadamu tume nini?
Kwa nini binadamu tumeumbwa na magrupu tofauti ya damu?
Ah. Umesema kuna grupu gani na gani?
Kuna grupu A.
Eh.
Kuna grupu B.
Yes.
Na kuna grupu O.
Nachofikiri hapo, Mungu amefanya hivyo ili mbu nao wapate vinywaji tofauti tofauti. Nimefika nyumbani geti limefungwa. Funguo iko wapi? Mimi njaa inaniuma bwana.
Mimi nimekuja mjini huku mara moja.
Eh, jamani. Umekuja mjini?
Eh, lakini funguo nimeiacha hapo kwenye tofali.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Eh, ndo niutazame au nikaushie?
Achana nao.
Eh.
Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini? Mjomba.
Naam mjomba. Asalamu alaikum.
We, chumbani kwako umeacha redio ilikuwa inaongea?
Ndio, vipi kwani?
Ah. Ushaharibu saumu yangu. Utakuja kufunga wewe sasa.
Kwa nini?
Simi redio yako hiyo unaoachaga inaongea ongea, badala ya kuzima unaacha inaongea.
Ndio nini sasa?
Ah. Uliweka CD ya upande wa redio?
CD.
Si nimesikia jana, mimi nimekula.
Nini wewe?
Nimekula.
Mkude.
Simba kama Yanga vile ilivyo TP Mazembe.
Bwakila sasa hivi naona heshima inaenda likizo.
Kwa nini?
Bwakila hakuniita mimi mama kweli?
Kakuita nini?
Kaniita mimi mama.
Ah, sasa mama yake wewe si mjomba. Shaka yako iko wapi hapa?
Hayo mambo ya kwenu si mjomba mama, mimi kwangu mimi sitaki.
Mjomba ni mama. Yaani wewe kwa Bwakila mama yake. Unaogopa nini kuitwa mama?
Alafu wewe na mwanao tutakuja kukosana, nakwambia kweli.
We mama, hebu niondolee mama wako.
Ah, ndio umeenda na funguo. Tofali lipi hapa sasa? Tofali lipi? Basi sioni tofali.
Tofali hilo la kwenye geti hilo.
Mimi sioni tofali, naona geti tu hapa.
Hebu nisikilize.
Eh.
Ukiwa unataka kuingia ndani.
Niingie ndani nakwambia niko nje.
Bwakila, ukiwa unataka.
Ukiwa unataka eh.
Hapo kushoto hapo.
Kwangu mimi kushoto au kwako huko ulipo wewe?
Bwana, kwako wewe kushoto.
Ah.
Kuna mti unauona huo?
Eh, nauona. Ni uangalie au niachane nao?
Unauona?
Ndo ni utazame au nikaushie?
Achana nao. Ukisogea mbele, hapo kwa mbele kuna shimbo limeshimbwa.
Shimbo limefanya nini anko shimbo?
Sio shimbo, shimo limechimbwa.
Ah, rudia bwana ulivyosema mwanzo bwana. Shimbo limefanya nini?
We Bwakila.
Mjomba.
We mbona kama unakula?
Kula? Nakula nafanya ibada.
Bwakila, ibada wakati mimi nakusikia unakula?
Jana. Wewe msaulifu mjomba, ukiongeaga vitu wegena kumbukumbu.
Vitu gani?
Wewe juzi wakati unakula, mimi wakati napiga makelele, ulisema kula nini? Niache kelele kula nini?
Nilikwambia acha kupiga kelele wakati unakula kwa sababu kula ni ibada.
Niko hapa nafanya ibada. Na mandazi leo sijui wameweka mila nyingi.
Bwakila, mchana huu tena mwezi Ramadhani wewe unakula kweli?
Kwa hiyo haturuhusi kufanya ibada ya mwezi wa Ramadhani.
Mkude.
Good morning, Daddy.
Good morning. How are you?
I'm fine. And you?
I'm good.
Okay, tell me how is family, Daddy?
Hivi Bwakila?
Yes, Daddy.
Nimekuza ucheze akili zangu, nimekuza usome uje kuongea na wenzio Kiingereza.
Don't panic. Calm down. I don't understanding Swahili language.
But I understand Luguru. Au sindile?
Kusubscribe, kulike, turn on notification, kushare na kucomment.
Bwakila,
Mjomba.
Kuna swali nataka nikuulize.
Uliza mjomba wangu, uliza kwa free.
Kuna mtu alishika sumu.
Ameshika sumu?
Eh.
Mtoto au mtu mzima?
Mtu mzima tu, ana miaka kama 46.
Achana naye, ana akili mpumbavu.
Bwakila.
Anko.
Ah, umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Sio mimi, hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Bwakila.
Bwakila, Bwakila, Bwakila. Anko.
Kwa hiyo umeona umefeli, umeamua kunitupia mitihani yako hapa umeondoka, si ndivyo?
Kumbe nimefeli eti. Nimefeli eh?
Wewe unasema nini wewe? Wakati hisabati umefeli, Kiingereza umefeli, maarifa jamii umefeli. Hivi utakuja kufaulu somo gani wewe?
Achana na mitihani hiyo, futa. Chekiwa dini kwanza.
Dini ndio umefanya nini wakati dini ndio umevuruga kabisa? Sasa hii swali la 9 unaenda kukosaje?
Swali la 9?
Eh.
Hebu nichekie linasemaje? Nikubukulie hapa.
Nabii wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama ni nani?
Sasa hilo si nilipata ticha kanikosesha naye. Ah.
Umepata wapi bwana? Haya umejibu nini?
Nabii wa nini?
Wa kwanza aliyekuwa anaongea na wanyama.
Tazani.
Nani?
Tazani.
Tazani ndio nani sasa?
Yule.
Niambie.
Unajua mimi usiku silali vizuri.
Kwa nini?
Naota mindoto ya ajabu ajabu.
Tangu lini?
Ah, siku zote naota ndoto, ila ya leo ndo mbaya sana.
Ndoto gani?
Naota shule zimefunguliwa.
92.5 EFM Dodoma, Dodoma.
Uncle.
Yes, Jombi.
Good afternoon.
Afternoon, Jombi. How are you?
I'm fine, you good?
I'm good.
Where are you now?
Right now at my office.
Are you is your office here around the state?
No, my car is here.
Office, my office.
Yeah.
Ah, aise. Basi gari tumefananisha, kuna gari nimeona mtaani hapa. Nimevunjwa kioo na watoto, nikasema mjomba akija kujua. Kumbe sio ya kwako hii.
Gari gani tena imevunjwa kioo mtaani?
Gari imefanana nijua ya kwako. Sasa basi baadaye.
Ah, wewe uko wapi? Gari umeona wapi?
Kwani uko wapi?
Mi bwana, ukweli niko mtaani tu hapa hapa, nilitoka off mara moja.
Kwa kina Somoe?
Eh.
Ah, niko hapa hapa, ukitoka uje unipe lift ndote nyumbani, nimechoka.
Kwa amevunja kioo?
Kioo gani bwana? Ah, wewe ukitoka hapa unipe lift, watu walikuwa wananiambiaga bwana mkweo huyu mko na zala.
Afu mtoto mbea wewe.
Ndio kazi yetu, tunapata lift hivyo hivyo.
93.7 EFM Tabora. Tabora.
Bwakila.
Huyo, eti huyo. Naam.
Uko wapi?
Niko kwa kina Dula, Abdalla Ismail huko.
Kila siku uko kwa kina Dula, akati huyo huyo Dula anafaulu. Mimi nimetoka hapa na bajaji yangu huu mpaka shuleni kwenu. Matokeo yake umepata 0-0. Wenzio wanachukua mazawadi, wamefaulu. Kwa nini lakini Bwakila?
Babake na Dula Abdalla Ismail, sio unaona alivyoingia na mlenji pale. Bonge la lenji.
Kwa hiyo
Kwa hiyo wasema uza gari umeenda kununua bajaji. Eti shule unakuja na bajaji brrr, mpaka shule jana.
Ndio nini sasa?
Ndio nini? Acha ni feli mwakangu.
Bwakila.
Naam.
Bwakila kaiti kadomo kama bilika.
Ya. Asa mjomba, mbona mambo ya kitotototo nawe? Michezo hiyo ya kitotototo watu tushasahau. Ah. Usiniletee utoto bwana, sitaki sasa hivi nishakuwa mtu mzima. Mjomba.
Naam.
Mjomba kaiti kadomo kama bilika.
Uwezo wa kushare matukio faster.
Nasikia tiketi zimeisha.
Mambo vipi watu wangu? Mtu mzima Diamond atapiga show. Wa kwanza kutuma video akiwa na cover ya album ya Diamond atajishindia.
Bwakila.
Anko.
Umekwenda kufeli mitihani kizembe kwa kweli.
Bahati mbaya anko.
Bahati mbaya gani? Watu tunafanya kama tunatupa hela kwenye shimo la choo kweli.
Elewa bahati mbaya basi anko.
Sio bahati mbaya Bwakila, kwa sababu hesabu ni zile zile ambazo tunafundishana kabla ya kwenda kulala. 5 mara 5, 7 mara 7, 13 mara 2. Leo unakwenda kufeli kweli?
Usiseme hivyo anko, ukiwa nje ya uwanja mtu unaona. Utasikia oh, pale angepiga shuti. Ingia wewe uone.
Lakini wewe sio kwenda kufeli hesabu zile bwana.
Ndio mimi hata wewe ungefeli tu, bahati mbaya.
Ni feli vipi?
Aya, 700,800 mara 800,922 ngapi?
Nini?
Nini nini sasa? Ushafeli hapo.
Eh.
Vipi?
Vipi vipi kivipi? Nani wewe?
Ina maana wewe namba yangu hauna?
Tatizo sio namba, tatizo ujanja ujanja sasa hivi mimi sitaki. Nani?
Mimi Stani bwana.
Stani yupi?
Stani Bakora.
Bakora? Bakora ipi?
Hebu acha utani, kuwa serious basi.
Usiriazi upi? Vinatakiwa niwe makini sasa hivi.
Da, hebu nisikilize basi. Nimesikia Morogoro kuna viwanja vinauzwa. Sasa mimi nilikuwa nahitaji kiwanja hata kimoja tu.
Mama, mama, yani masuala ya viwanja sasa hivi futa, sitaki mazoea hayo mimi.
Sasa hutaki sinanunua mimi?
Nishachoka kutapeliwa, mimi sitaki.
Sasa unatapeliwa vipi wakati kiwanja nanunua mimi?
Bana, kwani manispa wewe upajui baba?
Ina maana wewe unijui mimi nani?
Nani wewe?
Hebu kuwa serious basi, ongea na huyu mwanao ili uamini.
Fanya wajanja, mpe.
Baba.
Baba. Baba nani babako wewe? Mnabadilisha sauti hapa. Mimi sio boya.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Baba.
Nakusikia.
Baba we.
Nakusikia.
Lombona kakwidika kinyonge nyonge popi.
Pipi cho nilonga. Pipi pipi.
Hey, hey. Babake na Bwakila kude Simba huyo. Mmechukua kombe la Mapinduzi Zanzibar eti.
Alafu uheshimugie wakubwa Bwakila. Habari zako za mpira saiza nini?
Habari zipi sasa we? Mbona ikifungwa Yanga unaongea? Nyumbani hapa kali hiki unavyoongea ongea. Mmechukua kombe utaki situongea.
Hivi
We, mi kweli we mwanangu wewe.
Tatizo lenu marehemu alikuwa jeuri, kiburi sana, ndio maana kifo chake kimekuwa cha kutatanisha.
Bwakila, unanitaka nini?
Kana mamba hujavuka mto.
Nakuuliza unachonitaka nini?
Nini? Ni nini, ni vipi sasa?
Unajua nitakuja kukua na nisiwe na kesi kwenye sheria.
Ah, sungemuua Zamu.
93.7 EFM Dar es Salaam.
Mkude. Mkude.
Bwana, piga simu usiku bwana, nishalala mimi.
Ongea taratibu, tumevamiwa.
Una shida shilingi 100?
Tumevamiwa.
Sasa mimi 100 nitapata wapi usiku nawe bwana?
Hebu nisikilize, kuna majambazi wameingia, wako hapo sebuleni.
Nini wewe unasema nini?
Nisikilize, ongea taratibu bwana.
Sio taratibu, usinichanganye. Mimi jana nimekwambia nataka nirudi nyumbani shamba, umeniambia subiri next week. Mimi miezi 3 yote nikae hapa next week hiyo kivipi? Mimi kule watu wananisubiri.
Sasa mbona panic?
Sio kupaniki, nitasababisha makubwa.
Hebu nisikilize basi. Wewe chumba chako kiko huko kwa nje. Luka ukuta wasitue majirani.
Niruke nini wewe?
Luka ukuta.
Hivi wewe akili zako kweli zinafanya kazi wewe? Mbona unataka kusababisha chuki? Unajua nitasababisha makubwa mimi, nitapiga makelele. Nitapiga makelele uje usiku huu. Oya.
Mkude, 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 Mkude. Hiyo sauti yako itatuletea matatizo.
Da, ningekuwa shamba muda unasumbuliwa na komba. Lakini mjini muda unasumbuliwa na binadamu mwenzio kweli.
Aha.
Ah, sio ehe.
Hebu sikiliza nikwambie kitu.
Nakusikiliza, nitafanya nini bwana?
Kwa sababu hawa wako sebuleni.
Mungu we.
Umeshanielewa?
Nakuelewa. Kwa nini sielewe na mimi binadamu? Tuelewane tu.
Nisikilize basi.
Nakusikia nawe bwana.
Na wanaelekea huko chumbani kwako.
Mizimu yako leo tunaomba ulinzi. Mizimu mlipolala kina bibi jamani.
Wanakuja huko chumbani kwako.
Mungu we. Sasa utulie nikupe ujasiri nawe, acha uoga. Oya. Fungua mlango, kaa kwenye korido.
Alafu
wakikuuliza ambia nyumba hii hamna watu.
Salaam.
Diamond na Ali bwana, nani zaidi?
Naogopa kujibu baba, naogopa shahidi.
Acha ujinga bwakila, acha ujinga.
Mi so mjinga baba, so mjinga mimi.
Umesahau Diamond aliimba na Davido.
Umesahau Kiba kaimba na Lakeli.
Umesahau Diamond alitoka na Wema.
Umesahau Alikiba alikuwa na Wolper.
Umesahau Diamond alitoka na Jokate.
Umesahau Kiba na Queen Darleen.
Umesahau Diamond alishuti na Simba.
Umesahau Alikiba alishuti na Tembo.
Bwakila.
Baba, eti baba, Faza. Anko Stani.
Welete masiala tu. Uko wapi?
Nipo kwa kina Abdalla Ismaili Dula, rafiki yangu yule best friend.
We kila siku kwa kina Dula, kila siku kwa kina Dula. Kwani siku moja usiende hata kumtembelea shangazi yako?
Niende kwa shangazi? We, hey. Kwa shangazi unaweza kwenda bure na unarudi bure.
Sasa kumbe unataka urudi na nini?
Hela, anipe hata hela kidogo.
Sasa kwa kina Dula huko wanakupa hela?
We, tunashinda tunakula minyama huku mpaka tunavimbelwa.
Bwakila.
Mjomba Stani, mjomba Stani. Stani huyo mjomba.
Kitu gani ambacho ulikuwa hukiwezi hapo awali lakini mwaka huu umekiweza?
Kuruka ukuta wa shule.